Zote au sekta zote za uchumi, yaani wale waingizaji mizigo kwa Kiingereza wanaitwa importers, wenye viwanda, wanaotoa huduma za kibiashara ambazo kama insurance, usafiri na mabenki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wote tunawakaribisha.
Mm.
Na hospitali, nimeona hapa mnatoa matangazo ya hospitali, hata wale wanaotoa hospitali tunawakaribisha.
Yes. Mm.
Sasa kwa nini tumeandaa?
Mm.
Tulipata msukumo wa kuandaa kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo zinatokana na mifumo ya kikodi na ya kibiashara, lakini pia kwa lengo la kuzikuza hizi biashara.
Mm. Mm.
Tunatamani mfanyabiashara ambaye leo ni mdogo, kesho aingie kuwa mfanyabiashara wa kati na baadaye awe mkubwa.
Mm.
Hivyo basi, kongamano hili litakutanisha wataalamu wa kodi
Mm.
wa kada mbalimbali. Ndio maana kuna sisi washauri wa kodi tunaitwa tax consultants, wenzetu wa TRA, wenzetu wale wa TIC wanaotoa vivutio vya kodi, wenzetu pia wa Wizara ya Fedha tumewalika wanaotunga sera za serikali, ili wote kwa pamoja tuongee lugha za kuweza
Ndio. Mm. Lugha moja tunasema.
lugha moja ya kuweza kuwezesha biashara kukua, na zile ambazo na pia wao waweze kuchukua maoni waweze wakaboresha zaidi.
Mm. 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 Mm.
Pia tujue sasa hivi tumeingia katika mfumo wa kielektroniki wa kukusanya kodi, yaani kodi inakusanywa kwa njia ya mtandao kwa kiasi kikubwa sana.
Mm. Mm.
Hivyo pia siku hiyo tutawafahamisha wenzetu walipa kodi au watakaohudhuria kuwa sasa mifumo ya kodi imeboreshwa.
Mm.
Kodi sio zile za kuhifadhi makaratasi mengi kwenye chumba kama zamani.
Ndio.
Je, tunavyoenda kwenye mifumo ya kielektroniki ambayo ndio juhudi kubwa TRA wamezifanya, sisi kama washauri jukumu letu ni nini?
Mm.
Na we kama mfanyabiashara jukumu lako ni nini?
Mm.
Nia ili kodi ilipwe kwa urahisi, ili kodi ilipwe kwa uhakika, na ile kodi sahihi basi serikali iweze kuipata. Na wewe mfanyabiashara pia ujue jukumu lako au tujue jukumu letu la ulipaji wa kodi ni wapi na ni tarehe ngapi na kwa kiasi gani, au hicho kiasi kinapatikana kwa njia ipi.
Mm. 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 Mm.
Kwa Kiingereza tunasema kinakuwa computed au calculated vipi. Na pia kwenye vivutio, kuna vivutio mbalimbali vya kodi ambavyo vinatolewa na TRA yenyewe kupitia sheria ya Afrika Mashariki inaitwa Duty Remission, au vingine vinatolewa na TIC, Tanzania Investment Center.
Mm. Mm. Ndio.
Basi hivyo vivutio vyote vya kodi tuvitumie ili biashara zetu ziweze kukua.
Mm.
Kwa rekodi tu sasa hivi,
Samahani kidogo, hapo kwenye vivutio unaweza kututajia hata kimoja hapo?
nashukuru sana.
Mm.
Vivutio mojawapo kwa tukianza kwa upande wa sheria ya Afrika Mashariki, sasa hivi kuna sekta ambazo zimepewa vivutio hata kwenye mswada wa fedha uliopita, inaitwa Finance Act iliyopita.
Mm.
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 Kwa mfano, kwa wale wanaodili na speakers, TV,
Mm.
wamepewa duty remission kwenye, wamepewa vivutio vya kodi kwa wale wanaoanzisha viwanda kuwa hawatalipa import duty, hawatalipa ushuru wa muda wa kuingiza, watalipa VAT peke yake, hii kodi ya ongezeko la thamani peke yake.
Mm. Mm. Ndio.
Hii ina nia gani kwenye uchumi wa nchi? Hii ina nia ya kuchochea viwanda kwenye uchumi wetu wa nchi, na ndo focus kubwa ya serikali.
Ndio.
Hii serikali ya sasa hivi na hata iliyopita ilikuwa inachochea sana kuwa Tanzania ya viwanda, kama mnakumbuka, hii ndio slogan ambayo imekuwa ikienda sana.
Ndio.
Sasa TRA na wenyewe wameweka nguvu zao katika kuhakikisha kuwa wanaenda na sera hii ya serikali na hii vision ya mwaka 2050 ya serikali, utaona mojawapo kuwa lazima wachochee viwanda.
Mm.
Utachocheje viwanda? Unachochea viwanda kwa kutoa misamaha na vivutio mbalimbali. Upande wa TIC pia hata kabla sienda TIC, hapa hapa TRA pia
Mm.
Mm.
kuna kwenye mashine za viwanda kuna kitu kinaitwa VAT deferment.
Mm.
Ukiwa unaingiza mashine kuna vivutio vya kikodi ambavyo hutalipa VAT kwenye mashine.
Mm.
Mm.
Kuna fomu utapewa, utajaza, halafu then kuna masharti pale ya watakuwekea, then utaingiza mashine ili zikatumike kwenye kuzalisha.
Mm.
Hawakusanyi hata kodi ya mashine ya VAT muda wa kuingiza, kwa sababu hii mashine itatusaidia kuzalisha bidhaa huko mbeleni ambazo hizi bidhaa zitalipa kodi.
Mm.
Hiyo ndo dhamira kubwa na pana ya serikali. Lakini upande wa TIC pia wanaangalia mtaji wako.
Mi bado hapo kwenye vivutio. Vivutio vinahusu wafanyabiashara wote ama kuna biashara wa daraja fulani katika uagizaji huo vitu?
Vivutio vya kodi vinahusu sekta mbalimbali na huyu na wenzetu wa TRA wataongezea katika hilo.
Sawa.
Mm.
Kuna sekta zenye unyeti, kwa mfano sekta ya afya. Hii bidhaa zake nyingi au vifaa vyake vingi, vifaa tiba na madawa vyenyewe hufutiwa kodi kabisa.
Mm.
Lakini vivutio vingi vya mwaka huu au vya mswada wa fedha uliopita, vingi vimeelekezwa kwenye upande wa viwanda na upande wa majeshi ili kuimarisha ulinzi wa nchi yetu.
Mm.
Kama mnavyojua sasa hivi hata ulinzi wa nchi yetu sasa hivi, ulinzi mwingi unafanywa kwa vifaa vya teknolojia hali ya juu.
Ndio.
Sasa hivi sio ule ulinzi wa mtu kwa mtu. Ulinzi sasa hivi mkisoma hata kwenye dunia ya kwanza sasa hivi wanalinda kwa kutumia satellite.
Mm. Mm.
Serikali imeliona hivyo ikasema vile vifaa vya jeshi, military equipment na magari yao ambavyo na wenyewe vimepewa vivutio vya kodi kusamehewa. Lakini pia kwenye upande wa viwanda na hata kwenye upande wa madawa na hata kwenye upande wa madawa, hata wale wazalishaji wa madawa ya mbu, kuua wadudu wamepewa vivutio vingi sana.
Mm.
Lakini hata kwenye upande wa clean energy,
Mm.
ya clean energy ni energy safi ambayo hatutumii mkaa, hatutumii mafuta.
Ndio.
Serikali pia kule imetoa vivutio vikubwa tu.
Mm.
Ya kusema hayo, ngoja nimpe na mwenzangu nafasi ambaye ndo wao ni wasimamizi wa
Ndio. Wasimamizi, yes,
Wa kodi.
sheria TRA, aweze kuchangia katika hilo.
wa sheria za kodi na moja kwa moja, yes. Karibu sana na pia ukigusia kwa upande wa hilo, lakini pia utupe tafsiri ya kodi na umuhimu wa kulipa kodi kwa uchache. Tumdokeze huyu mtu ambaye tunataka afike kwenye hilo kongamano tarehe 2 Oktoba mwaka 2024. Lengo kubwa kumvuta ili aweze kuja kupata elimu ya ziada, kwa sababu kila mtu akisikia kodi inawezekana mtu akisikia kodi ana mambo ya kodi tena ambayo tunachanganyana sasa hivi, yes, na ndo mentality ya watu wengi ambayo sasa hivi ipo.
Naona kama uadui hivi.
Kwa hiyo tunataka kidogo tupate tafsiri kwa upande huo na umuhimu wake. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Nafikiri nianze na tafsiri ya kodi na umuhimu wake, alafu baada ya hapo nitaeleza vivutio ambavyo vinatolewa kwa mujibu wa sheria mbalimbali za kodi.
Yeah. Na msingi sana.
Kodi ni mchango wa lazima ambao mtu yeyote ambaye anapata chanzo cha kodi ana wajibu wa kulipa, na analipa serikalini au kwa taasisi ambayo imekasimiwa majukumu ya kukusanya kodi.
Mm. Mm.
Kwa Tanzania sasa hivi ni Mamlaka ya Mapato Tanzania, na kodi inalipwa kwa fedha lakini tuseme manufaa ambayo yanatokana na kutoa kodi au kulipa kodi hayafanani kisayansi kabisa, hayafanani na thamani ya fedha ambayo inalipwa.
Mm.
Hapo ndipo tunapoleta tafsiri ya umuhimu wa kulipa kodi, kwa sababu kodi inalipwa, inawekwa kwenye kapu la serikali.
Mm. Mm.
Mtu mwenye shilingi 100,000, milioni, bilioni mpaka trilioni wanaweza kuchangia kwenye kapu. Sasa wakishachangia kwenye kapu, fedha hizo zinatoka kwenye kapu kwenda kwenye matumizi kutokana na vipaumbele ambavyo vimeainishwa, vipaumbele vya taifa. Mara nyingi huwa vinaainishwa na vinawekwa sawa kupitia bajeti kuu ya serikali. Na ndio maana unaweza ukaona mchango wa eneo fulani, kwa mfano tuseme mchango wa wilaya mojawapo hapa Dar es Salaam, kwa mfano tuseme mchango wa Temeke inaweza ikawa, natoa mfano tu, kwa mfano mchango wa Temeke ni bilioni 5, lakini mahitaji yao kwa mwaka huu ni bilioni 10, watapelekewa bilioni 10.
Mm.
Sawa sawa.
Hivyo hivyo katika mikoa au maeneo ambayo unakuta rasilimali zake ni kidogo, kwa hiyo unakuta wanapelekewa fedha nyingi kutokana na vipaumbele. Na sasa ndio tafsiri kwamba mlipaji wa kodi, thamani ya fedha anayolipa si lazima ifanane na manufaa anayoyapata, kwa sababu mimi nikilipa kodi au wewe utakapokwenda kuanza kutumia barabara zetu hutatumia kutokana na kodi uliolipa. Kwamba sasa wewe umekwenda kilomita 10, basi ishia hapa. Ukienda kwenye hospitali ambako serikali imekuwa ikiweka fedha nyingi za kodi kwa ajili ya kuboresha huduma za afya, hutapimiwa kwamba kwa sababu wewe mchango wako ulikuwa 100,000, basi huduma za afya pia utapata kwa kiwango hiki.
Utaishia hapo, yes.
Kwenye mashule hali kadhalika. Tunaona SGR, tunaona treni ya mwendo kasi, sio?
Mwendo kasi ndio.
Tunapata huduma bila ubaguzi wowote. Maendeleo yote ambayo yanapatikana katika nchi yanapatikana bila ubaguzi wowote kwa sababu ya kodi. Kama isingekuwepo kodi, basi ingekuwepo michango. Kama kwenye eneo fulani tunahitaji bilioni 1, bilioni 10 na tuko 10, basi kila mtu achange bilioni moja moja, jambo ambalo lisingewezekana, lingekuwa gumu.
Sasa hapo ndo linakuja swali jingine kabla tu hujamalizia, kwa sababu kuna pointi ya vivutio hujamalizia, lakini hapo kuna swali jingine kwamba mtu sasa hivi mentality yake tayari ishajengeka kwamba TRA kodi nijipeleke mwenyewe. Mna kitu gani cha tofauti cha kwenda kumfahamisha Mtanzania ili aweze kuwa na uelewa zaidi kwa namna ya kulipa kodi na yani kwa uhuru, yani tena yeye mwenyewe afuate nyie kuwapa kodi?
Mimi naomba nimuongezee hapo, yani je, Watanzania haswa wa vijijini wanauelewa wa swala zima la kulipa kodi? Maana imekuwa mkionekana tu baadhi ya maeneo watu wanakimbia na kutia makufuli wanaondoka.
Karibu sana.
Asante. Sasa niseme tu wazi, bahati nzuri wakati unatukaribisha umesema sisi ni wenyeji hapa.
Yes.
Hii ni njia mojawapo ambayo tunaitumia kuwafikia walipa kodi. Na Global TV inasikika.
Yes.
Asante.
Na tumekuwa tukipush sana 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 sana.
Inafika sehemu nyingi tu
Yes.
tunashukuru sana kwa mchango wenu.
Ndio.
Hii ni njia mojawapo, lakini nafahamu tuna ile kampeni tumewahi kuizungumza pia, kampeni ya door to door,
Ndio. Ndio.
Mlango kwa mlango.
mlango kwa mlango.
Kwa mlango, yes.
Tunapita hata kwenye maeneo hayo ya tunasema vijiji ambako kuna business centers, tunapita mlango kwa mlango kumwelimisha mfanya biashara, kumwelimisha mlipa kodi kutokana na mahitaji yake ya kikodi.
Sawa sawa.
Huwa tunaandaa semina mbalimbali za kodi. Sasa mnawaweka watu pamoja, lakini unakuta katika semina hizo huwezi kugusa hitaji la mtu mmoja mmoja kikodi. Niwahakikishie katika siku za karibuni, inawezekana watu walikuwa wanafunga biashara siku za nyuma, wakiona maafisa wa TRA wamesimamisha gari wanafunga biashara, lakini sio sasa.
Yeah.
Toka tumeanza kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba kusanyeni kodi kwa kufuata taratibu, msionee watu, msibague. Basi na sensitization kwa maana ya uhamasishaji ambao tumekuwa tukiufanya, walipa kodi wetu wametusikia. Na hivi sasa ninavyozungumza, kamishna mkuu anafanya mikutano na walipa kodi.
Ndio.
Ndio.
Anapita katika kila mkoa na katika maeneo mbalimbali, anazungumzia suala la kuwa na mahusiano bora kati ya TRA, serikali pamoja na of course walipa kodi kwa ujumla wake.
Wafanyabiashara.
Kwa hiyo tumekuwa tukifanya vikao mbalimbali na walipa kodi, lakini tumefungua njia mbalimbali za mawasiliano.
Sawa sawa.
Sasa hivi mnaweza mkaona na sisi tuna online TV, TRA online TV, lakini tunapatikana kwenye social media, mitandao ya kijamii yote.
Ndio. Ndio. Mitandao ya kijamii.
Tuna website yetu, ofisi zetu kila mkoa zina afisa anayesimamia suala la elimu.
Ndio. Ndio.
Ukienda kwenye wilaya tumewaelekeza kwamba awepo afisa ambaye yeye Mlipa kodi akifika au mtu yeyote anayehitaji kujua masuala ya kodi aweze kumpa taarifa zote zinazohusu kodi.
Kumpa taarifa. Yes, kutokana
Tunatengeneza na vipeperushi na kadhalika. Ni njia nyingi, yes, ni njia nyingi.
ili uweze kumfikia. Yes.
Tuna utajiri wa njia nyingi ambazo tunasema mlipa kodi ashindwe yeye.
Sasa tusimalize utamu wa kongamano, tuje sasa kwenye hiyo point. Kitu gani cha ziada? Kwa sababu hapo ulijibu swali la Happiness Mafuru la kwamba mnawafikiaje mtu wa kule kijijini. Swali langu, kitu gani cha ziada ambacho mnacho kuelekea katika kongamano hilo ambapo TRA pamoja na ndugu zetu hapa Oasis Financial watakuwepo, mkihakikisha kwamba mnatoa elimu kwa Mtanzania, mfanyabiashara kawaida, wakati wa chini mpaka wa juu, kutoa kodi bila malalamiko, bila kukimbizana na vitu kama hivyo. Karibu sana.
Asante sana. Kufanya kazi pamoja na Oasis ni njia mojawapo shirikishi ambayo tumekuwa tukiifanya, sababu tunaona kwamba wadau wale ambao wana uelewa wa masuala ya kodi ambao tumewapa leseni ya kutoa huduma za ushauri wa kodi wanaweza pia kusaidia kutoa elimu, na ni moja ya jukumu lao kwenye sheria ya usimamizi wa kodi kuwapa elimu, kuwapa uelewa masuala ya kodi wateja wao.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tuna timu hapo kwa lengo la kutoa elimu kuhusiana na of course mabadiliko ya sheria za kodi ambayo yametokea kwa mwaka huu wa fedha kwa maana 2024/25 kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2024. Lakini vile vile tutapata nafasi kuzungumza masuala ya kiforodha. Wakati naingia ulikuwa umedokeza kidogo kwamba kuna wakati wafanya biashara wanatafuta namna ya kugoma.
Ndio. Yeah, walifanya mgomo hata pale Kariakoo, yes. Yote ni sababu ya masuala ya kodi.
Unaweza ukaona sasa, yes, yapo masuala kadhaa ambayo yameshafanyiwa kazi na sheria ya usimamizi wa kodi imetekea jambo mojawapo ambalo tutalizungumza siku hiyo.
Ndio. Ndio. Siku hiyo.
Yes. Lakini pia tutapata nafasi ya kupokea maoni ya wadau kuhusiana na namna TRA inavyofanya kazi yake, TRA inavyotoa huduma, mifumo ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, namna tunavyowafikia walipa kodi, lakini pia tutapata maoni yanayohusu ni namna gani sheria za kodi zinaweza kuwa rafiki zaidi kuwezesha wao kulipa au kukuza ridhaa ya ulipaji kodi kwa hiari, jambo ambalo tumekuwa tukilisimamia kwa muda mrefu na angalau kwa sasa naweza kusema tumeanza kuona matunda ya ulipaji kodi kwa hiari.
Ndio. Asante sana. Muda wetu unakimbia sana, lakini pia nirudi kwako CPA Stambuli Myovela. Wajina wako alikuwepo hapa, ametoka. Jana nilikuwa nazungumza Master Stambuli, huyu ni CPA Stambuli Myovela.
Master Stambuli.
Mtu anafanyaje kushiriki kwenye kongamano hili?
Ushiriki wake kwanza kuna namna mbalimbali.
Ndio.
Ya kwanza atajiandikisha kwa njia ya mtandao, online registration.
Ndio.
Tumesha message, anaweza akapigiwa au akapiga simu, au anaweza kuja moja kwa moja
Ofisini
kwenye ukumbi wa mkutano wa Julius Nyerere siku hiyo ya tarehe 2.
Ndio. Posta pale.
Kwa hiyo kila njia ya tumeweka wazi kwa kila njia yoyote yule aweze kushiriki.
Ndio. Unaweza kusogelea mic kidogo? Ndio.
Kwa hiyo tumeweka njia kwa yoyote yule aweze kushiriki. Kama nilivyosema, anaweza akaenda kwa kutembea au kwa gari au moja kwa moja akaenda kwenye ukumbi wa mikutano au akajisajili kwenye njia ya mfumo.
Ndio.
Na siku hiyo pia tutatoa na linki kwa hiyo watakuwa wanashiriki kwa kuangalia kwa njia ya YouTube au Zoom.
Ndio.
Lakini mimi napenda nizungumzie sana content ya ule mkutano siku hiyo.
Yes.
Huo mkutano siku hiyo tutazungumza sana vitu ambavyo vinasaidia ili kodi iweze kukusanywa kwa urahisi na mlipa kodi aweze kuijua kodi yake halisi ya kulipa.
Yes.
Kodi ni wajibu wa kulipa. Yaani kodi ni wajibu, sio hiari. Na ndio maana kuna penalty, kuna interest, kuna namna nyingi za
Na msamaha pia.
Na misamaha. Lakini pia kodi hii
Mm. Mm.
lazima ilipwe kwa usahihi, sio ya kuonewa.
Mm. Ndio.
Na ndio maana TRA sasa hivi imekuja na mifumo mingi mizuri ya kuweza kusaidia.
Mm.
Siku hiyo pia tutaelimishana jinsi gani mifumo ilivyokuja, inaitwa digitization of tax.
Mm. Ndio.
Kwa mfano sasa hivi kuna mifumo ambayo ni e-filing, lakini pia TRA wenzetu sasa hivi wanajenga mifumo mipya inaitwa Hydrax au sio?
Hydras.
Yes.
Mm.
Hii mifumo hii inatutoa kwenye paperwork, hizi physical paperwork kwenda kwenye mifumo ya kielektroniki.
Mm. Ndio.
Uzuri wa mifumo ya kielektroniki ni kwamba tutaeleza au tutaelimishana kuwa lazima tujue hii mifumo ya kikodi yote itakuwa inaongea.
Ndio.
Yaani ukiingiza mzigo kwa mfano, wewe ni mfanyabiashara umeingiza pale custom kwenye mfumo wa TANSIS, basi ujue taarifa hizi zitapelekwa moja kwa moja kwenye mfumo wa VAT
Mm. Ndio. Ndio.
au kwenye mfumo wa kodi ya ongezeko la thamani inaitwa VAT.
Ongezeko la thamani. Mm.
Lakini sio hapo tu.
Mm.
Taarifa hizi zitaenda pia kwenye mfumo wako wa EFD.
Ndio.
Kwa hiyo wewe mlipa kodi utakapoingiza mzigo wa milioni 300 na pale Kariakoo unatoa risiti ndogo, kama unavyojua wafanyabiashara wa Kariakoo huwa wanatoa risiti ndogo.
Mm. Yes. Mm. Anakuzia kitu cha milioni 1 anakupa risiti ya 500,000.
Ehe.
Mm.
Na wanunuzi siku hizi hawataki risiti za bei ndogo.
Ndio.
Sasa tutawaelimisha kwa nini hiyo kansa pia ilitokea ya kuwa unatoa risiti ndogo. Ufanye nini ili utoe risiti kubwa na kipindi hicho ulipe kodi ile stahiki ambayo sio ya kukumiza, kodi halali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo moja ya kongamano tutakayoongelea ni hayo.
Mm. Mambo ya msingi kabisa kwa ajili ya mfanyabiashara na Mtanzania kiujumla.
Ndio. Na pia wafanyabiashara wasikimbiane na TRA.
Mm. Ndio.
Ukifuata huo mfumo na hizo principle au hiyo misingi ambayo tutakuwa tunaelimishana siku hiyo, itasaidia sana katika mfanyabiashara kufanya biashara yako kwa uhuru, na pia itakusaidia katika kukua, na hata utatoa risiti halali kwa mfanyabiashara.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Hutamwona TRA akikusumbua, hutamwona polisi akikusumbua, hutaona hiyo mihangaiko.
Mm. Ndio.
Wenzetu wa nchi ambazo zimeendelea
Mm.
wamekuwa wakitumia hii mifumo kwa muda mrefu, na ndio maana kwenye kulipa kodi kwenye nchi zilizoendelea ni ufahari. Lakini huku kwetu tuna mentality kulipa kodi ni
Kama ugomvi, yani mpaka tupigane kidogo.
wewe utamalizia.
Mtu anaona kama unyonyaji hivi.
Mpaka tupigane kidogo.
Hao wamekuja.
Lakini lazima tujue kodi halali sio kodi ya kuonea.
Mm.
Kodi halali ni stahiki ya serikali,
Ndio.
Sawa sawa.
na katika kodi halali sana inapatikana kwenye mifumo, na hii mifumo pia itatusaidia kwenda kwa Watanzania wengi. Sasa hivi Watanzania wanaolipa kodi ni wachache.
Mm. Mm.
Huu mfumo ukienda kwa Watanzania wengi, kwa hiyo hata kodi itakusanywa kidogo kidogo kwa Watanzania wengi. Kwa hiyo tunaweza tukaishauri hata serikali au serikali ikaona kuwa sasa wanaolipa kodi ni wengi, kwa hiyo hata kile kiwango cha utozaji kodi kikashuka.
Mm. Mm.
Kwa mfano VAT sasa hivi ni asilimia 18.
Ndio.
Itakavyoongezeka kwa watu wengi ya tuseme milioni 20, kwa takwimu ambazo sio sahihi sana, kwa mara ya mwisho kodi ya ongezeko la thamani ilikuwa kati ya watu milioni 2 nadhani.
Ndio.
Lakini itakapoongezeka hii base, tunaita tax base, ikawa kwa watu wengi, kwa hivyo tunategemea hata ile kiwango cha utozaji wa kodi kitapungua, inaitwa tax rate, itaenda chini.
Mm. Ndio. Itashuka.
Hivyo basi itafanya ile ari ya kulipa kodi iwe kubwa, na hii yote itatokana na mfumo wa kielektroniki kugusa kila mtu anayehusika na hizo transaction za kodi.
Mm. Mm. Kuna mengi sana ya kujifunza ambayo kutokana na muda nilitamani tuzungumze mengi, lakini kwa sababu pia tunashirikiana katika ufanyaji kazi, nina imani tutaendelea kupata muda kwa sababu kongamano na lenyewe pia japo siku zimeisha, zimeyomayoma, zinakaribia, lakini nina imani kwa muda ambao tumebakiza tutaweza kuzungumza mengi sana. Sasa nataka nikufahamishe kwa wewe ambaye inawezekana ndo unajiunga na sisi sasa hivi, je, una changamoto yoyote ya kikodi katika biashara? Ipo hivi, Strategic Tax Forum ni kongamano lenye dhumuni kuu ikiwa ni kuimarisha uelewa wa kodi na kuboresha mazingira ya biashara nchini Tanzania. Mambo muhimu yatakayojadiliwa Ni pamoja na elimu ya sheria za kodi, majadiliano ya kero za wafanyabiashara, kukusanya maoni ya wafanyabiashara, na lakini watu gani ambao watahudhuria ama mwingine anaweza kusema mimi nina haki ya kuhudhuria. Wasikilize watu ambao wana haki ya kuhudhuria. Wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo, wasimamizi wa fedha na washauri wa kodi, washauri wa kodi, wakaguzi na wahasibu, lakini pia watu wengine ni Mamlaka ya Mapato Tanzania yani TRA na Wizara ya na taasisi za serikali. Kwa nini uhudhurie? Ni jambo la kwanza ni ili utoe maoni yako ili tuweze kwa pamoja kuishauri serikali iweze kuboresha mazingira ya biashara, lakini pia ushiriki katika majadiliano na kuweza kueleza changamoto unazokumbana nazo, lakini pia upate elimu juu ya sheria ya kodi. Nahisi kwenye hilo sijakosea, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Ipo hivi, kujisajili tembelea kurasa zetu za Instagram ni oasis_financial_services. Katika bio utakuta form, jaza na kuiwasilisha. Lakini kwa una uwezo pia kuwasiliana nao. Hapa ndo huwa kuna changamoto, inawezekana kwenye hiyo mambo nimeyataja ya Instagram nini akakuchanganya. Fanya hivi, wapigie kupitia 0754 51 77 03. Lakini pia unaweza ukamtafuta marketing officer au marketing manager ni kupitia 0758 077214. Ukumbi ni Julius Nyerere International Convention Center ndo watakapofanyia kongamano hilo. Kwa hiyo unakaribishwa, itakuwa ni Oktoba 2 na sisi pia tutaendelea kukufahamisha kuhusiana na kongamano hili. Neno la mwisho kwa Mtanzania, karibu sana tuweze kuhitimisha.
Asante sana. Kila Mtanzania ana jukumu la kulipa kodi na ni njia moja pekee ambayo inawakutanisha Watanzania wote kwenye kulipa kodi.
Ndio. Ndio.
TRA tumekuwa na utaratibu wa kuhimiza wafanyabiashara wote kutoa risiti sahihi, lakini wanunuzi wote, mnunuzi anayenunua kwa ajili ya biashara au ananunua kwa ajili ya matumizi majumbani, ahakikishe anafanya vitu vifuatavyo.
Ya matumizi, yes.
Kwanza, anadai risiti sahihi, lakini la pili, anatunza au anahifadhi risiti hiyo kwa sababu inamsaidia kuthibitisha uhalali wa mali ambazo anazo.
Ndio. Alionayo, anayomiliki, ndio.
Lakini sawa.
Utatusaidia siku nyingine, kuna baadhi ya risiti zinafutika.
Hilo nao pia ni kero ambayo inazungumza na walio wengi, yes.
Hilo nitaliongea kwa sekunde moja tu.
Ndio.
Lakini jambo la tatu ni kutoa taarifa endapo anazuiwa kupata risiti sahihi, kwa sababu kuna adhabu pia kwa kutokudai risiti sahihi.
Ndio. Risiti.
Ukiangalia sasa hivi kwa namna teknolojia yetu ilivyokuwa, kwa sekunde moja tu, teknolojia yetu imekuwa sasa hivi si lazima mtu atunze ile risiti, kwa sababu kwenye risiti pale kuna tunaita verification code.
Kwa uchache kutokana na muda. Ndio.
Mtu anaweza kanukuu tu, kiandika mahali hiyo verification code, mtu yeyote ukimuonyesha ile namba anaweza kuipata kupitia application app yetu ya TRA. Lakini vile vile hiyo ndio ambayo inakuwa ni namba ambayo hata ukimuuliza mtu yeyote wa TRA kwamba nataka kupata details za risiti hii kupitia verification code inatosha kabisa. Kwa hiyo swala la kufutika risiti ni kama limesha malizwa na teknolojia.
Ishafanywa kazi. Sawa, asante sana. Kwako boss. Karibu sana. Neno la mwisho kwa ajili ya Mtanzania ambaye anatakiwa ahudhurie siku hiyo ya tarehe 2 kwenye kongamano ambalo mmeliandaa.
Neno la mwisho kwa Mtanzania ni kwamba sisi tunahamasisha kwenye sekta binafsi, ambazo kwenye sekta binafsi ambayo ndio inaajiri Watanzania wengi, kuanzia vijana mpaka watu wazima mpaka wazee.
Ndio.
Ili sekta binafsi ikue, basi na kodi lazima ziwe sahihi na kodi ambazo zinalipika.
Ndio.
Hivyo basi Watanzania wote kwa pamoja tukaribie kwenye kongamano ili kusukuma maendeleo ya sekta binafsi ambayo ndo msingi wa maendeleo ya taifa letu.
Asante sana. Tulikuwa na CPA Stambuli Myovela ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Oasis Financial Services, lakini pia tulikuwa na CPA Lutufyo Mtafya, sijakosea eh?
Ndio, ambaye ni afisa msimamizi mkuu wa kodi TRA ambaye tulikuwa nao leo na tumezungumza mengi, lakini na imani pia tutaendelea kuzungumza kutokana na umuhimu wa kitu ambacho kinaenda kufanyika siku hiyo tarehe 2. Nimekupa namna ya kujisajili na taratibu zote, vitu ambavyo utajifunza kutoka pale kwenye kongamano hilo na mambo mengine kama hayo. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tutaendelea kukupa taarifa hizi kwa undani zaidi. Kwa niaba ya Master Stambuli, Masai, pamoja na Naila Shomari, Thomas Mushi, Johnson Kahabwa pamoja na Salim Dilunga, mimi naitwa Gadmuya.
Thomas Mushi, Happy Mafuru.
Asante sana kwa kutufuatilia. Kesho nayo pia ni siku Cross Dongo inafuata. Tumekula kama dakika 6 hivi za Cross Dongo, lakini sio mbaya kutokana na tunazungumza mambo ya kitaifa, mambo ya kinchi.
Mambo ya kitaifa, mambo muhimu.
Sheka, unalipa kodi?